Yote yawezekana kwake yeye aaminie. Hebu sema yote yawezekana kwangu mimi niaminie. Tena maandiko yaishie hapo, yanasema kwa wanadamu yanaweza yasiwezekane, ila kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa nini unatembea katika hofu? Kwa nini unatembea kana kwamba Mungu amekuacha? No, Mungu anataka uamini. Hata Mungu alikutana na giza. Hata Mungu alikutana na giza katika uumbaji, watu wa Mungu. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, Roho wa Mungu akatulia juu ya vilindi vya uso wa maji. Akasema iwe nuru, ikawa nuru. Ina maana Mungu kabla ya kufanya vitu vitokee, lilianza giza. Lilianza giza kwanza. Hakuna nuru inayodhihirika mahali, hakuna giza inayodhihirika mahali pa giza. Ili giza lionekane halina nguvu, kunatakiwa kuwe nuru. Na ndio maana hili leo shetani aonekane hana nguvu, kuna Mungu. Inaeleweka? Mimi nazungumza kwa parables, sio kuna mtu ananielewa. Ili giza lionekane halina nguvu, lazima kuwe nuru. Kwa hiyo mambo mengine unaweza kuanza kujiuliza, vitu vingine ni Mungu alipanga mwenyewe. Ndio maana tangu mwanzo lilikuwepo giza. Lilikuwepo giza. Nuru ikaanza kutokea katikati ya giza. Ukichukua tochi yako ukaiwasha mchana, ukiwasha hivi watu wanakuona, wanaona uko sawa wewe. Wewe mbona unawasha tochi kwenye mwanga? Kwa nini? Huwezi ukawasha nuru ndani ya nuru, haionekani. Huwezi ukawasha giza ndani ya giza, haionekani. Lakini hiyo tochi ukiwasha gizani, watu wanaona huyu jamaa anaangalia mwanga. Kwa hiyo ukiwa na Mungu kama unapita katika nguvu za giza, ndio hapo watu wataanza kuona huyu jamaa na Mungu. Sasa itakuwaje kama wewe umeshiba habari za giza alafu za nuru inayokupa mwanga huna? Utatembea kana kwamba ni mtumwa. Hebu sema nakataa utumwa wa fikra. Nakataa.